Autotune. Wewe msanii unapanda kwenye stage unataja majina mwanzo mwisho. Yaani kaza kwa alafu huwezi kwenda kwenye show unajaza familia yako unaibeba. Sasa hiyo show mmeenda kujaza watu. Maana wewe peke yako huwezi kujaza show. Wewe show umeenda kubeba watangazaji, ma influencer, umejaza kila mtu. Maana wewe peke yako kujaza ule uwanja huwezi. Maana huna power hiyo, kuna watu hawakukubali. Kwa hiyo pale katumia power ya Manara, power ya Edo Kumwembe, power ya Ricardo Momo, power ya Miguel, power ya Mchaga OG, sijui power, yani kila mtu alikuwa anamchukua, hadi Masharafu na watu wake wanarusha hivi na wamekuja.
Anaosha.
Kwa maana yake ile inaonyesha kuwa yule msanii wenu hana uwezo wa kujaza watu peke yake kama Mfalme King Kiba. Ngoja nimalize, acha mdomo. Kama Mfalme Ali Kiba alichokifanya, nenda peke yako, jeshi la mtu mmoja, jaza watu full out. Usitegemee ma influencer wengine wakupiga tafu.
Unaimba nao.
Yani wale ma influencers wanakupiga tafu wote na wote wamepanda stejini. Kwa sababu wote nasikia wamelipwa wale. Kwa twendeni pale mkapromote show ili watu. Kwa kuna shabiki wa Manara kaja, kuna shabiki wa Mchaga OG kaja, kuna mshabiki wa Masharafu kaja, kuna mshabiki wa Ricardo Momo kaja, kuna mshabiki wa Miguel kaja, mshabiki wa mume wa Miguel nani yule sijui Jamali kaja.
Lilion.
Yaani kila mtu leo, kila mtu hiyo sio show.
Lakini amepiga masaa mengi sana.
Moja, moja, wewe una akili. Wewe una akili. Unaitwa nani? Mungu wangu sina hela, sijatembea na hela. Unaitwa nani? Memo, wewe ukija kwenye fight ya Ijumaa unakaa siti ya mbele, CV VIP kule.
Janja hapo
Utakaa na mfalme hapa, unakaa pembeni. Tumeelewana? Unaangalia masumbi yanavyopigwa hapa. Kwa sababu una akili.
Mwijaku anasema Ali Kiba show yake ilikuwa na kiingilio cha juu 50,000.
Sasa lazima, kwa sababu ni msanii mmoja, kule wameenda wasanii wangapi? Ma influencer, ma presenter wote ukiona, kwa sababu mimi ukinipeleka Mwanza unanilipa, wale wote wamelipwa. Lazima uweke vile. Angeenda peke yake. Alafu aenda kutumia auto tune kibao, show live mchezo, kuimba live mchezo nyinyi.
bwana ameimba masaa mengi sana.
Masaa mengi wapi katikati umeme ulikatika na video nazo bwana. Show ile ilisimama, umeme ulikatika. Bwana tunataka kuona nani? Show ile ilisimama.
Watu wamemaliza saa 2 asubuhi.
Sasa lazima umalize saa 2 asubuhi, umeme ulikatika. Ngoja mimi sina clip bwana. Usitake kujisifu wewe nimefanya show mpaka asubuhi. Umeme ulikatika. Kwa sababu masaa 4 umeme ulikatika. Ngoja nitafute ile video.
Nataka uonyeshe kabisa.
Nataka nionyeshe. Kwa sababu hii hapa show. Huyu hapa mdau. Umeme ulikatika, show ilisimama. Hii hapa umeme ulikatika. Lazima ende asubuhi kwa sababu umeme ulikatika masaa 4. Angalia hapa. Masaa 4 hii hapa. Show umeme umekatika masaa 4. Lazima uende mpaka asubuhi. Kwa sababu masaa 4 unafanya nini? Mmesimama mpo nyuma ya stage. Utakosa kwenda asubuhi. Unasema mpaka asubuhi.
Kwa maana yake kwa uchache
Hii hapa kapiga show masaa yake kama ya kawaida masaa 5.
Mwijaku, show sasa ukijibu tu kwa maneno machache, show ilikuwa bora au mbovu?
Ya hovyo. Show umeme unakatika hii hapa. Unaenda kwenye show na ni watu wameenda pale, waambia bora show ya Ali Kiba. Soma hii hapa. Soma message, msitazame hii hapa ni mdau yupo hapo uwanjani. Soma hii message. Soma hii message.
Mtuone na huko.
Analalamika.
Huko Mwijaku, mtuone Mwijaku.
Umeona? Yaani jamaa huyu hawa wameondoka. Baada ya kuona nusu saa wameondoka. Waambia show ya Ali Kiba ilinyoka.
Mwijaku, lakini kwa kauli moja ni nani Tanzania ni mfalme wa kuimba live?
Ali Kiba. Na akienda kwenye show abebi familia.
Mwijaku naona alifanya mpaka na mazoezi lakini kashindwa.
Mazoezi kafanya na umeme umekatika. Ndio ujue jinsi gani hawampendi. Ndugu yangu asanteni.
Ya wasanii ambao wanaimba vizuri live hapa Tanzania.
Na anaimba
Top 5.
Top 5 ya wasanii wanaoimba live vizuri.
live ya kwanza Mfalme King Kiba. Wa pili piga huwa garagaza, hamjapata nafasi ya kumsikiliza Ruby. Wa tatu anaingia hapo Konde Boy. Wa nne anaingia Nandi. Wa tano anaingia Lava Lava. Mnamchukulia poa kwa bwana takataka, mnanitia takataka nyinyi vipi?
Simba ingi, Diamond ingi.
Bwana, tumalize na ile hongera sana bwana, tumeona umempa gari dada yako. Watu wengi wameipokea vizuri sana hiyo.
Yes. Yes. Mimi unajua nyinyi wengine mnaniona mimi katika familia yetu mimi ni tajiri na wananiombea dua. Ndio maana mimi hata mtu niloge vipi, yani dua zako haziji, Mungu atazidi kunifungulia. Mimi na dini na familia yangu ahlal bait, na mdogo wangu amefurahi sana. Kwanza amenifurahisha, nilimwahidi ukimaliza chuo kwa hichi kidogo ninachokipata cha uchawa hichi lazima nikusurprise. Yeye kamaliza chuo kanisurprise, nikasema lazima ninunulie gari milioni 28 nishinde.
Watu sasa wanasema sasa kazi ya shemeji itakuwa ni nini?
Sasa shauri yake ajue kama yule anatoka kwenye familia ambayo tunamkubali. Kwa akiingia pale ingie kwa mguu miwili. Ajue kabisa nipo kwenye familia ambayo sitakiwi kuleta mdomo. Milioni 28 imelala pale. Kwa sababu zile sio kama za kawaida hizi. Ili hata ukiangalia ina utofauti.
Ni mkali.
Utofauti.
Unauliza rim kali kutoka Master Rim, alafu ndani ina mziki mzito. AC yake inapuliza, kuna muda kama unasikia kitu ina utofauti ile gari.
Hiyo nini?
Na mimi nawahusieni ndugu zanguni. Mmekuja mjini, mmekuja mmejipata.
Hakikisheni mnazikumbuka familia zenu, watu wenu wanaowasapoti, watu wenu wanaolia na nyinyi, watu wenu mkianguka mnaanguka nao, iwe dada, iwe mama, iwe kaka, iwe shangazi. Yule mtu ambaye ukianguka chini unaanguka naye, ukipata mkumbuke.
Lakini na wadogo wa kiume vipi?
Mimi ndio pia nitawasaidia, lakini na taratibu taratibu, wale hujui na hapa ajira nyingine. Washikeni mkono ndugu zenu, wale ndio watakuja kulia. Jina likiondoka ili Mwijaku pu, mimi Asha atanitupa?
Aktu.
Hawezi kutupa.
Mwijaku, unazungumzaje wachambuzi wa burudani?